Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Naam, katika darsa iliyopita tuliangalia katika hukumu za sehemu za kusimama, na katika somo hili ambalo tunakwenda kuliona leo tutaangalia katika sehemu za kusimama zaidi. Tuliona kuwa katika madul asl unaweza ukasimama zile sehemu ambazo ziko unataka kusimama ambapo kuna madul asl, basi utasimama kwa kudhihirisha, kuzisoma kama zilivyo. Tukaona mfano kama hapo, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa. Naam, kwa hivyo tuliona katika madul asl vile tunasoma. Kwa hivyo somo letu la leo tutakuta kwamba kuna baadhi ya maneno kama haya hapa na mfano wa haya sehemu yoyote ambapo utakuta unapotaka kusoma unasoma ile aya lakini umekutana na kama vituo kama hivi. Kuna hii alifu ambayo ina kisukuni kimekaa hivi, lakini nyuma hapa kuna ile harakati hizi, aidha dhamma au ya na mfano wake kama hivyo. Sasa hizi tunatakiwa tusome vipi? Kwa hizi kule tulizoea kwamba kunapokuwa kuna, kwa hivyo kwa aya kama hizi tunakuwa tunasoma vipi? Tunachokifanya ni kwamba usomaji wake utakuwa hautavuta, kwa sababu hiki kinaashiria kwamba hapa usivute, we pita tu usome kama nyingine. Kwa hiyo hii pamoja na kwamba kuna hamza, kuna wau hii hapa chini ambayo inakuwa kama madul asl, lakini hapo hatutavuta kwa sababu kuna hichi kialama kinatuashiria tusivute. Kwa tutasoma tu kama kawaida. Kwa kama hapo tutasoma ni vipi? Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa. Sawa? Hatutavuta, umeona? Hatujasema tafta'u, bali ni tafta'u tadhkura, tafta'u tadhkura, tafta'u tadhkuru, hapo tadhkuru, tafta'u tadhkuru Yusufa. Kwa hiyo hatutavuta. Tukiangalia mfano mwingine hapo, mfano mwingine tukiangalia wapo, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai. Hatusemi tilqai, tunasoma kama ilivyo moja kwa moja. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi. Sawa? Tilqai nafsi. Nirudie tena. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi. Sawa, eh? Ndivyo inavyokwenda. Ama tukiangalia na aya nyingine hii hapo, wa min ana illaili fasabbih, wa min ana illaili fasabbih. Hatusemi wa min ana illaili, wa min ana illaili fasabbih. Namna kama hivyo ndivyo ambavyo inasomwa. Naam, kwa hivyo somo letu litakuwa limeishia hapa, na Kitakachofuata sasa, tutakwenda kufanya mazoezi mengi sana ya kusoma, mengi sana, na kuna maswali mengi mtu anavyoendelea kujifunza tajwid. Kwa hiyo yale maswali yote ambayo utakuwa unayo basi utaweza kutuuliza, na tunataka mwanafunzi kutokana na haya sasa spidi yake ya kusoma iwe nzuri, sauti yake iwe nzuri, qiraat, makharij na ahkam zake zote ziwe zimekaa vizuri. Kwa hivyo usisahau kusubscribe katika page yetu na kuendelea kufuatilia darasa zetu kwa ukaribu zaidi. Fajazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus inshallah. Ulipo na wewe unaweza ukapata juisi yako kidogo kwa ajili ya kujipongeza. Maana yake kuanzia tulipotoka mpaka hapa tulipofika leo ni safari ambayo ilikuwa ni ndefu na inahitaji kidogo umakini mkubwa sana. Kwa hivyo next step itakuja tufanye mazoezi mengi sana ya kusoma. Tuna series katika doa, series ya kwanza kabisa series ya dhikiri ambao utajifunza adhkari mbalimbali zile. Alafu kuna series ya maradhi ya moyo, kuna series ya mtume na masahaba walivyofungamana katika dhikri, kuna series ya vijana wenye kuitafuta Firdaus, kuna series ya maisha ya ndoa na uchamungu, kuna series ya mgodi wa miezi mitukufu, kuna series ya kuhifadhi Qur'ani yote, hamasa, mbinu za kuweza kuhifadhi Qur'ani yote. Kuna series ya historia ya masahaba, kuna series ya fadhila za kiuchumi, namna gani utumie mbinu gani katika kutafuta maswala ya kiuchumi, kujiwezesha changamoto zokuwa nazo kwenye maisha na mfano wake kama hivyo. So tunategemea pia kufungua kituo cha doa. Currently program zetu zinaendeshwa kwenye online kupitia platform hizi mbalimbali, social media platform, lakini tunakusudia kufungua kituo na hivyo tunahitaji wawekezaji mbalimbali, watu watakao tusupport. Utakuwa ni sababu ya kutengeneza dunia yako na akhera yako. Kwa hivyo leo tupo, kesho hatupo. Hata mimi mzungumzaji nipo leo, unafuatilia hivi darsa, lakini kesho na kesho kutwa pengine kutakuja kuwa na vizazi ambavyo watafuatilia hizi darsa, wakati huo mimi nikiwa sipo tena duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulipe fadhila kwa haya ambayo tunaendelea kuyafanya. Pale ambapo tumekuwa ni wenye kukosea, kunatokana na nafsi zetu na sheitani. Allah tabaraka wa taala ndiye mkamilifu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa hivyo ninakuombea wewe unaisikiliza, unaifuatilia hizi darsa, endelea kufuatilia darsa zetu nyingine, endelea kuwaunganisha wengine wafuatilie darsa zetu, na tunapatikana kwa zile contact zetu. Leo unaweza ukapata, kesho zisipopatikana basi uendelee kutufuatilia mpaka ujue unapata vipi darsa zetu. Namba zetu za mawasiliano zile za darsa zetu za online ni alama ya kujumlisha 255 kwa international code na namba 0713225702 au namba 0685 30 37 27 au namba 0764 000 323. Tuna course mbalimbali pia za kulipia. Mtu anataka kujifunza lugha ya Kiingereza, private session na group session, Arabic group session na private session, na program za hifadhi ya Quran, program za kujifunza Quran kuanzia zero mpaka mtu kufikia kujua kabisa kusoma Quran, na program nyingine nyingi kama hizo za free za malezi ya imani na mfano wake. Wa afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.